You are watching Gen Z Breaking News.
Gen Z wa Tanzania, leo dunia iko proud na nyinyi, kila mtu yuko proud na nyinyi. Msirudi nyuma, keep going, msirudi nyuma, mnashinda. Na sisi huku msituone labda tunakaa kimya masaa mengi, hatupost, hatulali, hatuli, tunafanya kile kitu tunachoweza kukifanya on the background ili kila kitu kiishe na muondoke na ushindi wenu. Mnashinda, dunia nzima inaangalia na tunafanya tunachokiweza. Uganda will be held accountable. Museveni will be held accountable. Keep fighting. Gen Z, keep fighting. Na sisi tuna fight on the background. Keep fighting. Mnashinda. Chukueni nchi yenu. Mnashinda. Samia Suluhu. Gen Z, keep fighting. Keep fighting. Mnashinda. Mungu yuko na nyinyi. Mungu yuko na nyinyi. Mungu kapanga huu ushindi muupate. Kwa maumivu lakini mnaupata. Kwa maumivu makubwa lakini mnaupata ushindi. Endeleeni kupambana, endeleeni kupigana mpaka tushinde. Endeleeni kupambana kwa amani. Endeleeni kupambana kwa amani. Wao ndo waharibu amani. Nyinyi Gen Z msiharibu amani. Kwa amani na mtashinda. Mungu ibariki Tanzania. Mungu. Sasa hivi usiku nilikuwa nataka niwaacheni na hii video usiku huu. Nilikuwa nataka niwaambie na Tanzania, msikate tamaa. Msi give up. Msikate tamaa. Msikate tamaa kwa sababu safari ya haki, safari ya ukombozi haijawahi kuwa rahisi. Angalieni historia kokote, haki kupatikana kwenye nchi, ndugu zangu, haijawahi kupatikana bure. Haki ina gharama. Na sasa hivi Tanzania tunailipia gharama ya kupata haki. Tunailipia gharama ya kupata haki kwa sababu majangili wanataka kuendelea kushikilia nchi ili waendelee kuiba rasilimali. Hiyo ndio sababu pekee hawataki kutoa haki. Ni ule utajiri uliopo Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, ndio unaofanya watu hawataki kutoa haki, kwa sababu hawataki kugawana ule utajiri na wananchi wote. Wanataka tu wale wao na familia zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipofika ni pazuri. Tulipofika ni pazuri. Tuendelee kupambana. Mimi nachowaambia, kama mnakumbuka miezi yote nilikuwa nawaambia jeshi lenu liko na nyie. Mmeona hizi last 2 days. Na pia kipindi chote hichi nilikuwepo nawaambieni Mkunda yuko na sisi, Mkunda yuko na Samia. Pia leo mmekiona. Sio hivyo tu, CDF gani anakubali wanajeshi wa nchi nyingine wako hapa, alafu anawafungia wa kwake, kawafungia kambini wanajeshi wetu ili aweze kuwaruhusu hawa wa nani wa Uganda waweze kumsaidia Samia. Lakini wanajeshi wetu wamejaribu kutusaidia hizi last few days, lakini Mkunda anawish hata wanajeshi wasitusaidie. Kwa hiyo naambia Tanzania tuendelee kupambana, msirudi nyuma. Tumefika pazuri, msirudi nyuma. Tukirudi nyuma sasa hivi ni kwamba ndugu zetu wamekufa for nothing. Ndugu zetu tuliwapoteza sasa hivi wamekufa for nothing. Hatuwezi kurudi nyuma. Tulijipromise toka hii miezi yote, tulijua kitakachotokea na tulikuwa tunaambiana no matter what, no matter what tunasonga. Ndo huu ndo muda wa kuishi. Tulichokuwa tunasema miezi yote hii kwamba tutasonga mbele hata watufanye nini.
Hata waue nchi nzima, wabaki wenyewe basi kama wanataka, lakini sisi hakuna kurudi nyuma ndugu zangu, hakuna. Au hawawezi kuua nchi nzima.
Watanzania wenzangu, nina ujumbe muhimu sana kwenu. Mimi naitwa Evarist Chahali. Baadhi yenu mnanifahamu kwa jina la Jasusi, lakini mwenyewe huwa napenda kujitambulisha kama mtumishi wenu. Lakini kabla ya kuingia katika ujumbe huo muhimu, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana vijana wa Gen Z hawa ambao wamejitokeza kwa wingi wao, kwa maelfu yao mtaani. Leo ni siku ya tatu inaelekea nne, ni siku ya nne kwa huko Tanzania, kwa hapo Uingereza bado ni siku ya tatu, ambapo vijana hawa hawajakata tamaa, wanaendelea kuipigania Tanzania yetu. Hawafanyi kwa ajili yao, wanafanya kwa ajili ya Watanzania wote, na si tu kwa Watanzania tuliopo muda huu, bali pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hii ni kazi takatifu. Kikubwa ambacho tunaweza kufanya ni kuwakumbuka katika sala zetu, na kingine ambacho tunaweza kufanya nitakieleza muda mfupi ujao. Lakini kabla ya hizi pongezi na shukrani zitakuwa hazijakamilika endapo sintowataka radhi hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu kwa wale wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi nilikuwa nikitumia jina la vijana wa hovyo. Halikuwa neno la dharau, bali ilikuwa la kuhamasisha ili watupie macho au wajikite kwenye vitu vya msingi zaidi. Lakini kitu ambacho wengi wetu hatukufahamu ni kwamba hawa vijana walikuwa na kiu ya mabadiliko, na pengine hayo ambayo tulikuwa tukiwalaumu kwamba wanaendekeza ubuyu, wanaendekeza uchawa, wanaendekeza shisha, wanaendekeza connection, ni kuto kujua kilichokuwa kikiwasibu nafsini mwao. Na ilipofika mahala kwamba wameshindwa kuvumilia, ndio tunachoshuhudia muda huu. Kwa hiyo samahani sana kwa kuwaita vijana wa hovyo, nyinyi ni mashujaa wetu. Mmekifanya kile ambacho wengi wameshindwa kukifanya. Historia itawaenzi na tutaendelea kuwakumbuka katika sala, na inshallah haya mnayoyapigania yatatimia. Tanzania iliyo bora ipo njiani. Cha muhimu ni kuendelea kuwa na matumaini na kujibidiisha, na sisi tuna wajibu wa kuwakumbuka ninyi katika sala. Mtangulize Mungu katika kila jambo, na kwa hakika hiki kinachopiganiwa kitapatikana. Baada ya pongezi na shukrani hizo, kuna wito kwa Watanzania wenzangu. Kama nilivyosema awali, kuna makundi manne. Makundi yanaweza kuwa mengi, lakini kuna makundi manne ambayo yametuangusha sana Watanzania. Lakini huu sio wakati wa lawama, huu ni wakati wa vitendo. Na hiki ndicho nachojaribu kukipigia mstari katika ujumbe huu mfupi kwenu. Kundi la kwanza hili halijatuangusha as such, na kwa kuwa hatulaumiani, la muhimu ni kujikita katika nini wanachoweza kufanya. Kundi hili ni la mashujaa wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwanza, shukran kwa msaada mkubwa, kwa uzalendo mkubwa ambao mnaufanya wa kuwalinda vijana wetu. Hata hivyo, taarifa zinaonyesha kwamba mnaingia mtaani asubuhi, mnaondoka jioni, na hawa mashetani wanaochinja vijana wetu wanatumia muda ambao nyinyi mnakuwa mmerudi makambini kuwaumiza vijana wetu. Sasa ninyi mnajua cha kufanya. Mlikula kiapo kulinda nchi yetu. Amiri Jeshi Mkuu wenu wa Tanzania amekiuka kiapo chake. Badala ya kuwalinda Watanzania, Ameingiza askari kutoka Uganda, ameingiza waasi wa M23, ameagiza waasi kutoka Msumbiji na kwingineko kuja kuwachinja vijana wa Kitanzania. Hafai kuendelea kuwa amiri jeshi mkuu. Hamstahili kuwa na mkuu wenu ambaye amekiuka kiapo. Mnajua la kufanya. Kwa hiyo tafadhali, na hili lipo ndani ya uwezo wenu. Mlimsikia Kapteni Tesha alichokiongea. Mnajua cha kufanya. Kuhusu Jenerali Mkunda, mmeshasikia mengi kuhusu yeye. Kwa sasa yeye ni irrelevant. Alichokisema ambacho kimechezewa na hao wahuni, wamecheza cheza na vitu vya sauti ya Kilimnemba na vitu kama hivyo, msijali. Laiti ingekuwa hawa vijana wanaoandamana ni wahalifu, basi jeshi lisingewaruhusu kuwalinda. Mnajua kwa hawa si wahalifu, hawa wanapigania nchi yao na nyinyi ni wazalendo. Fanyeni kilicho bora. Katika masaa machache yajayo, chukueni hatua stahili. Msiruhusu wadogo zetu, vijana wetu waendelee kuchinjwa na amri isiyo halali kutoka kwa amiri jeshi mkuu aliyeshindwa kutekeleza majukumu yake. Fanyeni kilicho sahihi. Hilo la kwanza. Kundi la pili ni la viongozi wa dini. Ninyi mmewaangusha sana Watanzania. Lakini kwa vile mimi ni Mkristo sitawaongelea BAKWATA. Na BAKWATA wenyewe ni watu ambao wametumiwa sana katika kipindi hiki. Huyu mama katika kushindwa kutekeleza majukumu yake alitaka kujaribu kuwagawanya Watanzania kwa msingi wa kidini, na akajaribu kujenga hoja kwamba kila watu wanapokosoa kuhusu ufisadi, kuhusu utekaji, anacheza karata ya kwamba wanamchukia Muislamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo BAKWATA mimi sitowagusia, na mimi si Muislamu. Kwa hiyo hili nawaachia Waislamu muweze kuwanyoshea kidole hawa watu wa BAKWATA. Lakini kwa vile mimi ni Mkristo, nitajielekeza kwa madhehebu makubwa makuu kwa Tanzania ya Kikristo ambayo ni Roman Catholic, Wakatoliki, Walutherani, Waanglikana pamoja na Wapentekoste. Ninyi nyote mmewaangusha Watanzania. Light mngesimama kidete na kukemea kwa dhati utekaji, ubakaji, ulawiti na mauaji holela, hali isingefikia hapa ilipofika. Hawa vijana walichofanya kinapaswa kuwafanya nyinyi muiname kwa aibu, lakini huu si wakati wa kulaumiana. Chukueni hatua haraka iwezekanavyo. Chukueni hatua haraka iwezekanavyo. Neno lenu moja, na mkiwa na umoja na ushirikiano, basi kwa hakika haya tunayoshuhudia yatafikia kikomo. Lakini ukimya wenu itakuwa ni sawa na kuunga mkono udhalimu na udikteta unaoendelea ambao tayari umegharimu mamia ya maisha ya vijana wetu. Kwa hiyo wito wangu wa Watanzania, askofu unayemfahamu, padri unayemfahamu, mchungaji unayemfahamu, au mtu yoyote, kiongozi yoyote yule wa dini unayemfahamu, wasiliana naye na umuulize kwa nini upo kimya, nini unafanya, kisha umuelekeze achukue hatua stahili. Lakini ni muhimu sana kuwa na sauti moja. Kama wakina Askofu Bagonza wanaweza, kwa nini nyinyi wengine mnakaa kimya? Kuna yule Rugambwa yule wa kanisa Katoliki, hata siku moja hajawahi kufungua mdomo. Hivi mtu hujisikia aibu katika haya yote yanayotokea? Unaonekana mtu muhimu, mara umepiga picha na rais, umevaa magwanda hayo mavazi ya kikanisa, lakini hufanyi lolote kuwatumikia. Bwana Yesu asingeruhusu haya yanayotokea, asingekaa kimya. Alikuja kuwatumikia wanadamu, na ninyi ni watumishi, nyinyi ni mwendelezo wa yale yaliyotokea huko nyuma. Kwa nini mnakaa kimya? Kwa kanisa Katoliki you are a disgrace, kwa sababu Padri Kitima, Dr. Charles Kitima katekwa mpaka leo, samahani ya kutekwa, alishambuliwa, walitaka kumdhuru, walitaka kumtoa uhai, mpaka leo hakuna aliyekamatwa, mmekaa kimya. Haya, amekuja yule Padri Kibiki wa Mafinga, akatokea askofu mwingine kwenda kuongea maneno ambayo hata hayaeleweki, ambayo kama yanaendana na narrative iliyotolewa na jeshi la polisi. Haya, ametekwa padri mwingine kule Songea. Hadithi ni ile ile, kanisa liko kimya, hakuna hatua inayochukuliwa. Leo ni siku ya nne inakwenda, kanisa halijatoa tamko lolote. Ninyi ni washiriki katika huu uhalifu unaoendelea, na kila damu inayomwagika ipo mikononi mwenu, kwa sababu mna uwezo wa kukemea haya, mna uwezo wa kuhamasisha Watanzania, mna uwezo wa kuhamasisha watu walioko ndani ya serikali kuchukua hatua. Huyu mtu aliyekabidhiwa jukumu la kuongoza nchi yetu ameshindwa kazi. Rais anayeruhusu Wahalifu kuua raia wake, hastahili kuendelea kuwa madarakani. Samia must go. Na huo ndio ujumbe unaotakiwa kuutoa haraka iwezekanavyo. Kundi la tatu ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ni wanafiki wa muda mrefu, mnafahamika, lakini mna fursa ya kujinusuru. Huyu mwenyekiti wenu hafai, muondoeni. Hili lipo ndani ya uwezo. Nyinyi ndio mmemruhusu awezeshe utekaji wa watu ovyo. Nyinyi mmemwezesha aweze kufanya ulawiti, ubakaji na vitu vingine vichafu kabisa katika historia ya Tanzania yetu. Mmekaa kimya kwa kuendekeza madaraka yenu. Mna fursa ya kujinusuru, mna fursa ya kuomba msamaha Tanzania. Chukueni hatua stahili, mnajua cha kufanya. Mwisho ni watu wa idara ya usalama wa taifa. Mimi nilikuwa mtumishi wa idara ya usalama wa taifa. Sisi tunajivunia rekodi yetu. Ninyi mmeiangusha Tanzania, lakini mna fursa ya kufanya kilicho sahihi. Sintowaelekeza nini cha kufanya. Kanuni za intelijensia zinaruhusu kuchukua hatua pindi mkuu wa nchi anaposhindwa kutekeleza madaraka yake. Msiruhusu idara ya usalama wa taifa kuwa chini ya Abduli. Chukueni hatua haraka iwezekanavyo. Hili linawezekana. Nawashukuru Watanzania wenzangu, tuendelee kuwaombea vijana wetu wa Gen Z. Mungu ibariki Tanzania, na bila shaka yote yatakwenda vema. Asanteni na kwaheri.